Ya aina faidil.
Assalamu alaikum mpenzi msikilizaji wa 87.9 Planet FM. Nikukaribishe sana sana kwa moyo mkunjufu uliojaa amani na khairi na baraka pia tele kwa wewe msikilizaji wangu pamoja na mimi hapa ndani studio. Nikukaribishe katika kipindi maalum kinachokujia kila siku, amini siku za Ijumaa kuanzia saa 3 mpaka saa 4 ambapo tunakwenda kuzungumzia masuala mengi hasa ama hususan yanayohusiana na swala zima la amani. Chimbuko la amani ndio kikubwa ambacho kinazungumzwa hapa. Nakuwa na wageni tofauti tofauti, yawezekana leo nikawa na huyu, kesho nikawa na huyu, lakini tukihakikisha kwamba wewe msikilizaji wetu unapata kile ambacho tunataraji, pia naamini utaweza kukipata kiundani zaidi na kukifahamu pia. Langu jina naitwa Ramadhani Chigalo, lakini siko peke yangu. Niko na Sheikh Bakri Kaluta, Abeid Kaluta, ambaye tutakuwa naye kwa siku hii ya leo. Karibu sana Sheikh.
Asante sana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana.
Nashukuru sana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd, fa'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Leo asubuhi baada ya kuswali swala alfajr nikapitiwa na usingizi, nikajisikia katika ndoto nasoma shairi hili la kasida ya Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam, mpaka naamka nikajikuta bado naitamka. Kwa hiyo ikabidi leo maudhui yangu ni badili leo kwa leo ni ongelee kwenye hii haswa kasida, maudhui yaliyomo kwenye kasida hii ambayo yanakwenda huko huko kwenye chimbuko la amani, hayatakwenda mbali na huko, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kama unaona ndoto alafu kijaribu kuitekeleza hivyo ni tendo pia la thawabu.
La amani.
Sasa hii kasida ni kasida iliyotungwa na mwanzilishi mtukufu wa Jumuiya ya Islamu wa Ahmadiyya Hadhrat Masih al-Maud Mirza Ghulam Ahmad alayhi salatu wassalam. Yeye aliutangazia ulimwengu kwamba ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, nabii wa Mwenyezi Mungu, mtume wa Mwenyezi Mungu, ameutumwa katika zama hizi ili kuja kuwarudisha wanadamu wote katika njia ile iliyofundishwa na manabii wote. Sasa kwa kawaida mitume wa Mwenyezi Mungu lazima awe na makarama, awe inaitwa miujiza, mambo ambayo kwa hakika hakuna wengine ambayo wanaweza wakakabiliana nayo. Hii inaitwa miujiza, yani wengine wote wanakuwa ajiz, hawawezi kufanya chochote. Kwa mfano, tunayo mfano ndani ya Qur'ani tukufu. Mwenyezi Mungu anasema kuhusiana na wale waliokuwa wakimtilia shaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asema kwamba wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, kama nyinyi mna shaka juu ya yale ambayo tumemteremshia mja wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa'tu bi suratin min mithlihi, basi leteni sura moja tu iliyo sawa na sura yake ya Qur'ani tukufu. Wad'u shuhadaakum min dunillah, na muwaite wasaidizi wenu min ghairi Mwenyezi Mungu, in kuntum sadiqin, kama nyinyi ni wa kweli. Mbele anasema fa in lam taf'alu, na kama hamtafanya, walan taf'alu, na kamwe hamtafanya, fattaqun nara allati waquduha an-nas wal hijara, basi ogopeni moto ambaye kuni zake ni watu na mawe. Hapa mawe mradi wake wale watu wenye mioyo migumu kama Wayahudi. Sasa Hadhrat Masih Maud alayhi salatu wassalam, moja ya makarama yake, miujiza yake ni miujiza ya kielimu aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Kwa usiku mmoja, siku moja alifundishwa maneno ya asili ya Kiarabu 40,000. Na kesho yake alipoanza kuandika makala, hata wale wafuasi wake ambao walikuwa ni wataalamu wa lugha ya Kiarabu wakashangaa, akasema Mwenyezi Mungu amenifundisha kwa usiku mmoja maneno zaidi ya 40,000. Sasa hii kasida ambayo wengi wanaisikia mwanzoni inasomwa. Hii iliandikwa kwa hakika ni kasida ya Kiarabu, na yeye hakuwa mwenye lugha ya Kiarabu, yeye alikuwa ni Muhindi kule Punjab. Kwa hiyo Kiarabu sio kwamba ambayo ilikuwa lugha hakifahamu, hapana. Huu ni mmoja kati ya miujiza yake ambaye mwenyewe alisema. Sasa alipomaliza kuiandika kasida hii, inasimuliwa kwamba uso wake uling'aa kwa furaha na akasema, kasida hii imekubalika kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ameniambia kwamba yeyote atakayehifadhi kasida hii na kuwa anaisoma mara kwa mara, nitaujaza moyo wake penzi langu na la mtume wangu na kumpa ukaribu nami. Sasa huu ni wahi ambayo aliupata kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hadhrat Dr. Khalifa Rashiduddin alikuwa ni mmoja kati ya wafuasi wake radhiallahu anhu, anasimulia kwamba Masihi aliyeahidiwa alayhi salam alikuwa akishauri kuhusiana na kasida hii kwamba yeyote atakayehifadhi kasida hii, basi kumbukumbu yake, yani uwezo wake wa kukumbuka, itapata baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, yani atakuwa na akili sana. Hadhrat Masih aliyeahidiwa alisema, alitangaza kwamba chimbuko la kujifunza kwake ni Mwenyezi Mungu mwenyewe ambaye amemjalia elimu ya kitabu chake kitukufu na elimu ya lugha za Kiarabu. Allama al-Quran, yani Mungu mwenye enzi amefundisha Qurani. Huu ni ufunuo ambao aliupokea toka kwa Mwenyezi Mungu uliomwahidi neema ya elimu hiyo ya Qurani iliyoambatana na zawadi nyingine katika umbo la elimu iliyokamilika ya maneno ya asili 40,000 ya lugha ya Kiarabu. Anasema, nimepewa muujiza wa utoaji wa hotuba yenye ufasaha na nguvu inayoshabihiana na ile ya Qurani tukufu, na hakuna yeyote anayeweza kushindana nami, alisema Hadhrat Ahmad alayhi salam ndani ya kitabu chake cha Dharuratul Imam ukurasa 25. Hata Waarabu wenyewe waliokuwa wanazuoni wakubwa wa lugha yao hawakudiriki kuikubali changamoto hiyo aliyotoa hadharani. Changamoto hiyo aliitoa baada ya kufundishwa na Mwenyezi Mungu kwa usiku mmoja maneno 40,000 ya asili ya Kiarabu, na akaanza kuandika vitabu kadhaa vyenye Kiarabu, kilichowashangaza hata Waarabu wenyewe ambao walinywea kabisa kukubali changamoto yoyote ile ya kushindana naye katika lugha yao wenyewe. Ijazul Masih kilikuwa ni kitabu chake cha kwanza kabisa alichokitolea changamoto hiyo kwa wanazuoni wote wa Kiarabu na wasio Arabu, kitabu kilichoelezea kwa ufasaha wa kustaajabisha ubora wa Qur'ani tukufu. Mwanazuoni mkubwa wa Kiarabu wakati huo huko Misri, Allama Rashid Raza, aliyekuwa mhariri wa gazeti la Al-Manar la huko Cairo, aliombwa mahsus kuikubali changamoto hiyo. Masihi aliyeahidiwa alayhi salam alisema kwamba yeyote atakayetokea atakayeweza kuandika kama alivyoandika basi atauacha mswada wake. Yani kama atatokea yeyote aweze kuandika kama alivyoandika yeye, basi atauchanilia mbali mswada wake. Hata kama baba zao na watoto wao na wasaidizi wao na wasomi wao na wenye busara wao na wanasheria wao waunganishe vichwa vyao, hawataweza aslan kutoa maelezo ya aina hii. Aliendelea kudai hiki ni kitabu kisicho na mfano, na yeyote atakayejaribu kutoa majibu yake atadhalilika na kuaibika. Tangu hapo Hadhrat Masih aliyeahidiwa alayhi salam aliandika makala nyingi za kisomi za Kiarabu fasaha ajabu zenye mtiririko mzuri sana unaoendana na ufasaha wa kitabu kitakatifu, na vitabu hivyo ni Minanur Rahman, Khutba Ilhamia. Hii Khutba Ilhamia ilikuwa ni hotuba aliyoitoa katika Idi kubwa, yani hotuba nzima ilikuwa ni ufunuo mtupu ambaye alikuwa anasikia kama vile mtu ambaye alikuwa akiongea katika kinywa chake na hakuwa yeye. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa ni khatamun nabiyyin. Khatamun nabiyyin, wengi hawaelewi, wanadhani kwamba yeye ni mwisho wa manabii. Hapana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama kuna sehemu yoyote ambayo amepewa ubora ndani ya Qur'ani kuliko manabii wote ni katika hiyo aya khatamun nabiyyin, ambayo inamaanisha kwamba yeye ni muhuri wa manabii. Na Waarabu wanaposema fulani ni muhuri wa manabii, huwa anamaanisha kwamba huyo ni mtu mwenye daraja la juu kabisa kuliko wote ambao wa size ya wa kundi lake. Kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa khatamun nabiyyin, mradi yake ni kwamba yeye ni mtume bora kabisa, muhuri wa manabii, mitume wote waliopita hapo kabla na wote watakayekuja baadaye. Kwa hakika yeye ndiyo kiongozi wao, ndiyo mkubwa wao. Ndio maana utakuta kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alibashiriwa karibu na mitume wote na alisifiwa kabisa na mitume wake. Kwa mfano, ndani ya kitabu cha Atharvaveda Kanta 20 imeelezwa habari yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo inasema: enyi watu, yasikilizeni maneno haya kwa heshima.
Mtu mwenye kusifika sana atadhihiri miongoni mwa watu. Mungu atamkubali kutoka miongoni mwa maadui 60,000 na 90. Nyenzo zake za usafiri zitakuwa ni ngamia 20. Jina lake litapaa sana juu na kisha kurudi. Rishi huyu mkubwa atakuwa na sarafu 100 za dhahabu, shanga 10 za lulu, farasi wa Kiarabu 300 na ng'ombe 10,000. Sasa hapa sifa nyingi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zimetajwa. Huyu Rishi aliyeahidiwa ameitwa mwenye kusifiwa, na tafsiri ya neno Muhammad pia ni mwenye kusifiwa. Yeye na masahaba zake walitumia ngamia kwa usafiri, wakati marishi wa India wamekatazwa kutumia ngamia kama kitabu cha Manu Smriti chapa ya 5 aya 8 kinavyosema. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipodhihiri Uarabuni, idadi ya Waarabu ilisemwa kuwa ni zaidi kidogo ya 60,000. Waarabu wote wakawa maadui zake. Mwenyezi Mungu akamlinda na maadui zake. Qur'an tukufu yasema wallahu yasimuka minan nas, yani Mungu atakulinda na watu, sura ya 5 aya 68. Pia anasema kupaa juu sana na kurudia inaashiria safari yake ya kiroho ya mbinguni iitwayo Miraj. Pia inamaanisha kurejea kwake kwa Allah na kuja tena duniani kiroho kwa dhati ya masihi wake, kama sura Juma ielezavyo kwamba wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atatumwa kwa wengine wao walio bado kuungana nao. Na alipoulizwa ni nani hao, akaweka mkono wake juu ya bega la Salman Farsi, mwana sahaba alikuwepo katika hafla hii ambaye hakuwa Mwarabu, akasema kwamba lau kana al-imanu muallaqan bithuraya lanalahu rajulun min haulai, kwamba hata kama imani ikatundikwa katika nyota ya Thuraya, basi mtu kati ya watu hawa atatuletea imani tena hiyo imani. Kwa sarafu 100 za dhahabu zaashiria masahaba wake waliohamia Ethiopia. Shanga 10 za lulu zaashiria wale masahaba zake aliwapa habari njema za kwenda peponi, kina Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, Talha, Zubair, Abdurrahman bin Auf, Saad bin Abi Waqas, Said ibn Zaid na Abu Ubaida radhiallahu anhum. Kwa hiyo hapa inaonekana wazi kabisa kwa lugha ya mafumbo alikuwa anabashiriwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na vile vitu, zile bishara ambazo zinakuja katika lugha za mafumbo hizo zinakuwa vigumu kufahamika. Kwa hiyo mara nyingi zinakuwa zinahifadhika, Mwenyezi Mungu anazihifadhi kwa njia hiyo. Farasi 300 Arabuni inamaanisha masahaba 300 wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walioshiriki vita vya Badr. Idadi yao ilikuwa ni 313, lakini wanane kati yao hawakuweza kushiriki katika vita. Mmoja alifariki kabla ya vita na wanne kati yao walikuwa ni watoto wadogo. Hivyo idadi hasa ya waliopigana vita vya Badri ilikuwa ni 300 ukimjumuisha na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ng'ombe 10,000 yaashiria watakatifu 10,000 walioingia na kuiteka Maka na kurudi. Idadi hii pia imetajwa ndani ya aya fulani za Biblia. Sasa hiyo ndio hali ambayo imeelezwa kuhusiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yule nabii ambaye alitumwa, manabii waliotumwa hapo kabla, hawa walitoa bishara Mtume sallallahu alaihi wasallam na walimsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mfano, hata kama katika kile kitabu cha wimbo ulio bora, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesifiwa na Nabii Suleiman akisema, mpendwa wangu mwenye rangi ya wekundu wekundu na kadhalika. Hapo alikuwa akiashiria Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu maana kuwa khatamun nabiyyin, mbora wa manabii, alitabiriwa na manabii waliopita, alisifiwa na manabii waliopita, na pia manabii watakayekuja baadaye, wote hawa itabidi wamsifu huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama vile Mwenyezi Mungu alivyosema, laulaka lama khalaqtul aflak, kama sio mimi nisingeumba. Mwenyezi Mungu katika mpangilio wake alikuwa ameshaweka kabisa mlolongo wa manabii mpaka utakapokuja fikia kilele chake kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na huku katika siku za akhir zaman atakuja nabii ambaye atakuja kukamilisha ile kazi yake ya kuifanya Islamu ishinde dini zingine zote. Sasa
Kabla ya kuendelea, kupitia 0777700921 tuma ujumbe wako mfupi hapa kwa swali lolote ambalo kama unahisi unaweza ukatatuliwa kwa urahisi pia ndani hapa studio, ama kumuuliza Sheikh Bakri Abeid Kaluta chochote kile. Tumia namba hiyo hapo 0777700921. Tuma ujumbe wako mfupi, tutausoma hapa. Tuendelee Sheikh.
Haya, asante sana. Sasa kama nilivyosema, leo nitaka ni yesome hii kasida na kutoa maelezo yake, maana wengi watakuwa naisikia. Kuna ujumbe mzito sana, na hata yale nani hii ujumbe wake uliomo na maneno yake na mpangilio wake na ushauri wake na lugha iliyotumika kwa wale wanaojua Kiarabu, kwa hakika ni lugha ya hali ya juu sana. Hili ni shairi ambalo Waarabu wengi walipolisikia hili shairi walijiunga na Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya na wakasema kwamba huyu mtu ambaye ameweza kuandika shairi kama hili, kasida kama hii ya kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa namna hii, huyu haiwezekani kabisa awe ni mwongo. Huyu ni mtu ambaye amejawa na mapenzi makubwa sana ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Waarabu wengi wenye lugha wenye baada ya kulisoma shairi hili basi walijiunga na Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya na wakaona ukweli wa Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam kama ulivyosema. Sasa nitalisoma shairi kama lilivyoandikwa na mwenyewe. Ya aina faydillahi wal irfani yas'a ilayka al khalqu qawdan ahni ya bahra fadlil mun'imil mannani tahwi ilayka az-zumaru bil-kizani tahwi ilayka az-zumaru bil-kizani. Yani, ewe chemchemu ya neema na maarifa ya Mwenyezi Mungu, watu wanakukimbilia kama walioshikwa na kiu. Ewe bahari ya fadhili za Mwenyezi Mungu, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia hapo, aliye mneemeshaji na mpaji wa hisani, makundi ya watu yanakukimbilia wakiwa na mabakuli. Ursilta min rabbin karimin muhsinin fil fitnati sammai wat tughyani shay'ani kana alqawmu umyan fihima haswul uqari wa kathratun niswani haswul uqari wa kathratun niswani. Anasema ulitumwa toka kwa Mola aliyemkarimu na mwingi wa hisani katika zama zenye fitna za kutisha na vurugu kubwa mithili ya mafuriko makubwa. Hapa anaelezea ile hali ambapo aliikuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba kulikuwa na vurugu kubwa, kulikuwa hakuna amani kabisa kule kwa wale Waarabu waliokuwepo wakati ule Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa wamekwenda mbali na Mwenyezi Mungu, wameacha kabisa ibada ya Mwenyezi Mungu mmoja, na matokeo yake Iblis akawa ameingia kati na kuleta zahama kubwa, dhulma kubwa, kiasi kwamba historia yake ukisoma inatisha. Na hapa Sayyidina Ahmad alayhi salam ameeleza kwa taswira nzuri sana. Anasema Waarabu wakati huo walikuwa wameelemewa na mambo mawili: kujistarehesha kwa unywaji wa vileo na kuwa na wanawake wengi. Hii ndio ilikuwa fahari kubwa sana kwa Waarabu alipowakuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema kanu kama shughufi alfasadi bijahlihim radhina bil awsakhi wal adrani, walikuwa kutokana na ujahili wao ni watu wenye kupenda sana kueneza fitna, wakiridhika na maisha yao machafu na yaliyo najisika. Hii ndio hali aliyokuta nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anatumwa. Anasema aibani kana shi'arahum min jahlihim, Humqul himari wa wathbatu sirhani, yani walikuwa na kasoro mbili zilizokuwa alama za ujahili wao, ujinga na ukorofi wa kipunda na ushambuliaji mkali vitani wa kimbwa mwitu. Yani walikuwa ni wakali sana, wenye kuhamaki, halafu katika vita walikuwa ni mashujaa sana, wanashambulia kwa kasi sana. Kwa hakika hapo hizo sifa mbili zikiunganika na ujahili ule, basi walikuwa ni watu hatari kupita. Anasema fatala'ta ya shamsa alhuda nushan lahum litudhi'ahum min wajhika nurani. Anasema ndipo ulipochomoza ewe jua wa mwongozo kwa manufaa yao, ili uangaze kwa sura yako yenye nuru. Ya lalfata ma husnuhu wa jamaluhu rayahu yusbil qalba karrahani, ewe kijana mzuri, sifa za uzuri na ujamali wako zawezaje kubainishwa, wewe ambaye manukato yako huvutia moyo kama vile uvutiwavyo moyo kwenye mti wa manukato wa raihan. Sasa hii jinsi amevyomsifu hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utakuta katika wimbo ulio bora sura ya 5 aya ya 10, Nabii Suleiman pia alimsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema katika lugha ya Kishairi, kwa sababu Nabii Suleimani pia na Nabii Daud walikuwa wakitumia sana mashairi, na nasemekana alikuwa na sauti nzuri sana pia za kuimba. Mpendo wangu ni mweupe tena mwekundu, mashuhuri miongoni mwa 10,000. Kichwa chake ni kama dhahabu safi sana, nywele zake ni za ukoka nyeusi kama kunguru, mashavu yake ni kama matuta ya raihan ambayo hufanyizwa manukato. Kinywa chake kimejaa maneno matamu. Sasa manabii waliopita wakina Suleiman na hawa aliyekuja huyu aliyekuja baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanathibitisha wazi kabisa kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam kweli alikuwa ni khatamun nabiyin, muhuri wa manabii, mbora wa manabii, kiongozi wa manabii, kiasi kwamba wale waliopita na wale watakayekuja wote kwa hakika walikuwa wanaona fahari kwake. Anasema la shakka anna Muhammadan khairul wara riqul kirami wa nukhbatul ayani, hakuna shaka kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye mbora wa viumbe wote, ni roho na nguvu ya waheshimiwa wote, na ndiye kiini hasa miongoni mwa watu wateule. Batalun wahidun la tatwishu sihamu dhu musmiyatin mubiqu shaitan, ni shujaa wa aina yake asiye na mfano, ambaye mshale wake haukosi shabaha, huulenga mshale kwenye shabaha na kumwangamiza shaitani. Anaendelea kusema wallahi inni qad raaitu jamalahu biuyuni jismi qa'idan bimakani, wallahi kwa hakika nimeuona uzuri wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa macho yangu akiwa ameketi nyumbani mwangu. Yani kuna zile ruya ambazo zinaitwa kashf, ambazo huona sana watu wakubwa kama manabii na mawalii wakubwa, ambapo wanaweza kuwaona, yani wanaziona roho za watu waliofariki hapo mwanzo katika maumbile. Kwa hiyo hapa anasema nimeuona uzuri wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa macho yangu akiwa ameketi nyumbani mwangu. Yani Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasallam aliweza kuwa anapata kashfa za namna hii, ambapo mara nyingi sana aliweza kukutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na manabii waliopita akiwemo Nabii Isa alayhi salatu wasallam, na aliweza pia kuongea nao. Haya ni maono ya kiroho ambayo huwa ni kawaida kwa wale watu wenye madaraja ya juu sana ya kiroho ambao wanaweza kuwaona manabii kwa namna hii. Hapa katika wakati wa Isa tunaelezwa kwamba ilifika waliweza kumuona Elia amekuja na nani na kadhalika, wakati Elia alikuwa ameshafariki. Kwa hiyo mradi wake ni nini? Ile ilikuwa ni kashfi au ruya au maono ya kiroho ambapo roho za watu waliopita wanaonekana. Anaendelea kusema inni laqad uhyitu min ihyaihi wahan liijazin fama ahyani, anasema kwa hakika mimi nimehuishwa na nguvu zake za kiroho za uhuishaji. Hongera kwa huu muujiza mkubwa kabisa ulionihuisha kwa kiwango cha juu kabisa. Yani Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam anasema yeye neema zake na ubora zake na daraja hizi amezipata kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema ya Rabbi salli ala nabiyika daiman fi hadhihi dunya wa ba'thin thani, ewe Mola wangu daima mteremshie rehema nabii wako huyu hapa duniani na akhera. Lillahi darruka ya imam alalami anta sabuku wa sayyidu shujani. Allah akubariki ewe imamu wa ulimwengu, yani Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daraja lako ni la juu kupita wote na ushujaa kuliko mashujaa wote. Undhur ilayya birahmatin wa tahannunin ya sayyidi ana ahqaru alghilmani, uniangalie kwa huruma na upole ewe sayyidi wangu, kwani mimi ni miongoni mwa watumishi wako niliye duni kabisa. Tizama jinsi alivyojiweka mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wengine wanasema huyu alikuwa hamtaki Mtume sallallahu alaihi wasallam, sijui anamponda Mtume sallallahu alaihi wasallam, ajifanyia yeye bora kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kasida hii ambayo aliiandika inabatilisha kabisa shutuma hizo, inaonekana wazi kabisa kwamba yeye alikuwa amejitupa na kujiona ni mtu mnyonge sana mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali alisema baraka zote hizi amezozipata amezipata kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema ya hibbi innaka qad dakhalta mahabbatan fi muhjati wa madariki wa janani, yani ewe mpendwa wangu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, upendo wangu kwako umeingia ndani ya nafsi yangu na ndani ya ubongo wangu na ndani ya moyo wangu. Min dhikri wajhika ya hadiqata bahjati lam akhlu fi lahdhin wala fi ani, si kwa muda wowote ule hata kwa sekunde ambapo nimeghafilika kukumbuka uso wako ewe bustani ya furaha yangu. Yani Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio bustani ya furaha ya Sayyidina Ahmad alayhi salam, mwanzilishi mtukufu wa Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya, Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salatu wassalam. Anasema jismi yatiru ilaika min shauqin ala ya laita kanat quwwatu tayarani, anasema mwili wangu watamani kukujia kwa kuruka kutokana na shauki iliyokithiri, laiti ningelikuwa na uwezo wa kuruka. Hizi ni beti chache ambazo nimezichagua ili kuweza kuona ujumbe uliokuwemo, kwamba namna gani ambavyo ameweza kutoa taswira ya hali ilivyokuwepo wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuja. Aliwakuta Waarabu katika hali gani? Aliwakuta katika hali mbaya sana, walikuwa makatili sana, na wale waliokubali kumpokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mateso aliyopata hata nywele zinasimka kwa hakika. Na wale masahaba waliomkubali walikuwa na moyo wa ujasiri kiasi gani, kwa sababu yale waliofanyiwa na kuweza kuyavumilia, kwa hakika mfano wake tunauona mdogo sana katika historia ya dunia. Lakini waliweza kuvumilia hivyo kwa sababu gani? Kulikuwa na lengo kubwa sana, kwamba kutokana na subira ile basi amani ilikuwa ipatikane kutokana na subira ile. Miaka ile 13 ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliishi pale Maka, alionyesha subira ya hali ya juu sana. Na alipofika kule Madina, hawa masahaba zake alikuwa amekwisha wapika katika chungu cha subira na uvumilivu. Alikuwa ameshawafundisha mbinu za kukabiliana na sheitani. Maana alisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jihadul akbar, jihadu kubwa kuliko zote ni ile jihadi ya kupambana na Iblis na shetani. Shetani anayekuamrisha katika maovu, anayekutoa katika njia ya Mwenyezi Mungu. Ukishaweza kumshinda Iblis, na utumie njia gani? Jihadun kabir. Jihadun kabir ni jihadi ya kutumia Qur'ani tukufu, wahi alioletewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wahi ambao uliwatakasa Waislamu kwa kuweza kuyafata mafundisho sawasawa ya Kiislamu. Basi matokeo yake yalikuwa ni nini? Ni kwamba walipokuja kuamriwa kupigana vita ya jihad ya upanga ile au ya silaha, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ni jihadul asghar, jihadi ndogo kuliko zote, basi msaada wa Mwenyezi Mungu ulikuja kwa njia ya ajabu sana, na malaika wa Mwenyezi Mungu waliteremka kwa wingi kuwasaidia. Sasa hii jihadi ya namna hii ambao umeshaweza kumshinda Iblis, umeshaanza kuwashinda maovu, umeshakuwa na ilmu bora ya Qur'ani tukufu, Ukipigana katika jihadi ukiwa katika hali kama hii, ni lazima utapata msaada wa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anasema wa inna Allaha ala nasrihim laqadir, na Mwenyezi Mungu kwa hakika anao uwezo wa kuwasaidia watu wanaofanya jihadi ya namna hiyo, jihadi inayokubalika. Ukiona kwamba hakuna msaada wa Mwenyezi Mungu unapatikana, vile vigezo ambavyo vimewekwa na Mwenyezi Mungu, kwa mfano Mwenyezi Mungu anasema waamini wakiwa 20 wataweza kuwashinda makafiri 200. Sasa ukiona kwamba mtu anasema kwamba anapigana vita na ita jihadi jina lolote apendeka, lakini matokeo yakawa kinyume na hayo, basi ni kwamba takwa yake bado haijakubalika kwa Mwenyezi Mungu. Hana ule ucha Mungu, hajaweza kumshinda Iblis. Ndio maana tunaona leo hao watu wanaojiita kwamba wanafanya jihadi wanadiriki kumchoma mtu moto akiwa hai. Nimeona kwenye mtandao picha ile, kwa hakika kwa siku kadhaa ile picha inaendelea mpaka hivi inaendelea kuja. Yule bwana jinsi alivyokuwa anaungua, jinsi alivyokuwa anataabika, jinsi alivyokuwa anapiga kile, kila wakati naona inanirudia ile hali. Na wanafanya vile kwa jina la Islam. Islamu, mtu yoyote ukishakamatwa mateka, akisema tu kama anatoa shahada, huyo amesalimika. Ndio Uislamu unavyofundisha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikataza kuwaua hata wanyama kwa moto. Wanyama kakataza kwa moto. Alikuta masahaba fulani wamewasha kichuguu cha mchwa moto. Akamwambia, mnafanya nini? Sio vizuri. Wakauzima ule moto. Leo mtu anamua Muislamu mwenzake kwa kumchoma moto akiwa hadharani, anamchinja. Halafu huyu anasema anapigana vita ya jihad. Hii si jihad, na ndio maana hawapati tena msaada wa Mwenyezi Mungu. Hawapati, sio tena, hawakupata msaada wa Mwenyezi Mungu toka mwanzo. Waliosaidia ni hizo hizo nguvu za kidunia. Hapo hakuna msaada wote wa Mwenyezi Mungu ulikuwepo, na hapo ilikuwa ni walipewa silaha, kuna mataifa yanayowapa silaha. Na leo baada ya kuonyesha ukatili ule, kwa hakika mambo yamewalipukia, ni kama vile mataifa yameungana sasa dhidi yao. Sasa huu ukisema ni Uislamu ni kichekesho, kwa sababu hata yule ambaye si Muislamu, hata pagani, anaona hofu, anaona aibu kwa yale ambayo yanayotokea kwa jina la Uislamu. Ndio juzi hapa Rais Barack Obama ametoa kauli ambayo ingawa imeshutumiwa na wengine, lakini ni ukweli mtupu kwa hakika kwamba watu wanapokwenda mbali na dini, basi hufanya mambo yaliyo kinyume kabisa na mafundisho ya dini zile. Anasema haya tunayoona leo wanayofanya Waislamu sio mafundisho yanayofundishwa na Islamu. Anasema 99% ya Waislamu wanapingana na haya wanaofanya hicho kikundi kimoja cha 1% tu. Lakini kwa kuwa kinapewa nini matangazo kwenye vyombo vya habari, inaonekana kama ndio sehemu kubwa ya Uislamu inafundisha hivi. Anasema haya mambo yalitokea hata wakati wa Crusade, vita vya Crusade, walikuwa wakichoma moto hivi. Kwa mfano, kuna mwanamke mmoja malkia wa Uingereza, katika historia inaeleza aliwahi kuwachoma wakina mama 5,000 kwa siku moja kwa shutuma kwamba walikuwa ni wachawi wakiwa hai. Sasa mengi yalifanyika huko na jina la Ukristo halikutumika, kwa sababu Ukristo haufundishi ukatili ule. Alichofundisha Yesu ni upendo. Mtu akikupiga kofi shavu hili, mwekee na shavu la pili. Hayo ndio alikuwa mafundisho ya Yesu. Lakini hao walikuja baadaye kwa jina la Yesu wakafanya ukatili mkubwa sana, kama vile leo hawa kwa jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanafanya ukatili mkubwa sana, kama vile Wayahudi Mazionist kwa jina la Musa wanafanya ukatili mkubwa sana. Mabudha kule wapi, Burma, Myanmar, wanafanya ukatili mkubwa sana kwa jina, wakati huyu hawa manabii wanaojinasibisha nao walikuwa ni watu wema sana. Tamil Tigers hivyo hivyo walifanya ukatili mkubwa sana. Lakini hatuwezi kuzilaumu dini hizo, kwa sababu dini kwa hakika zimekuja kuleta upendo, zimekuja kuleta amani, na ndio hali imekuja leo hii, na ndio maana Mwenyezi Mungu ameamua kumleta nabii katika zama hizi. Mwenyezi Mungu anasema walaqad dhalla qablahum aktharul awwalin walaqad arsalna fihim mundhirin. Hapo kabla wengi wa watu walipopotea, ndipo tukaleta waonyaji. Yaani mitume wa Mwenyezi Mungu huwa anakuja katika zama ambapo watu wengi wamekwisha ipotea, wengi wanapenda ile njia sahihi iko wapi, lakini wanashindwa kuijua ile njia sahihi iko wapi. Kwa Hiyo hapo huwa analeta mtume, na mtume yule anapokuja huwa anakuja na ishara na bishara mbalimbali na makarama mbalimbali, ikiwemo kama hili moja ambalo nimelieleza. Mpaka leo hakuna yeyote aliyetokea kuweza kukabiliana, kuweza kuandika. Na ingawa Sayyidina Ahmad alitoa zawadi ya rupia 10,000, aliyesema kwamba yeyote atakayeweza kuandika shairi, kasida kama hii, basi mimi nitampa rupia 10,000. Mpaka hivi hakuna yeyote ambaye alitokea kupokea zawadi hiyo. Kwa hiyo hizi ni ishara mbalimbali, bishara mbalimbali, miujiza mbalimbali, alama mbalimbali ambazo manabii wa Mwenyezi Mungu huwa wanakuja nazo, ili kwa wale ambao wenye kutaka ukweli iwe rahisi kwao kumpokea nabii huyo. Kama vile wale Waarabu baada ya kusoma kasida hii wakasema, wallahi huyu aliandika kasida hii ni mtu mwenye upendo mkubwa sana wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala hawezi kuwa muongo, kwa sababu hakuwa Mwarabu, alikuwa Muhindi, lakini ameiandika kasida hii hata Waarabu wenyewe hawawezi kuandika kama hivi. Na yeye alidai kwamba Mwenyezi Mungu amenifundisha Kiarabu mwenyewe, na akasema kwamba na yote atakayejaribu. Tena alitumia kama maneno kama yale yale yaliyotumika kwenye Qur'an, wa in lam tafalu, na kama hamtafanya, walan tafalu, na kama hamtafanya, fattakun nara allati waquduha an-nas wal hijara, basi ogopeni moto ambaye kuni zake ni watu na mawe. Sasa ukweli ndio huu kwamba leo tupo katika zama ambapo Mwenyezi Mungu amemteua nabii, nabii ambaye alikuwa akisubiriwa na watu wa dini zote kwa hakika. Nabii alikudhihiri wa kudhihiri katika zama hizi za mwisho, zama ambapo zilisema kutakuwa na vita kubwa sana kati ya Lucifer na Mwenyezi Mungu, kati ya Iblis na Mwenyezi Mungu. Ni kwamba leo Iblis anakusanya nguvu zake zote kutumia mitandao ya leo kueneza uovu uliofanyika kwa watu wa kila nabii, uovu watu wa Nabii Lut, wa Nabii Nuhu, wa nani, kila nabii leo uovu wake unafundishwa duniani nzima kwa kuclick tu ile button. Basi mtu anafanya uchofu wake, anafundisha kila aina na alafu anarekodi kwenye video, akiweka tu anaipost kwenye nani hii, tayari dunia nzima wanajifunza. Kwa hiyo leo kwa hakika Iblisi amekusanya zana zote. Kwa hiyo huyu nabii ambaye amekuja katika zama hizi ni lazima awe na nguvu ya kiroho ya manabii wote. Ndio maana katika moja ya ufunuo wake Sayyidina Ahmad, Mwenyezi Mungu alimfunulia kwamba Jariyullah fi hulalil anbiya, kwamba yeye ni shujaa Mwenyezi Mungu katika nguo za manabii wote. Manabii wote walishika ahadi ya kumwamini na kumsaidia. Mradi wake ni kwamba nguvu za kiroho za manabii wote amepewa ili kuja kukabiliana na Iblis ambaye anatumia kila silaha aliyotumia kwa kila nabii. Naona
Imani ya wale ambao huwa wanaamini swala la wale wanaochoma watu, na nafikiri hata juzi kwenye IS wamemchoma mtu, wanatumia maneno ya Mwenyezi Mungu.
ndio
Alafu utofauti uko wapi?
Tofauti ni kwamba wanatumia tu yale maneno hayokuambia wewe unaposema bismillah wallahu akbar, mafundisho na ufundisho ni kwamba unapomchinja mnyama ndio unatakiwa useme hayo, sio unapomchinja mwanadamu mwenzako.
Okay.
Habari ya kuchinja mwanadamu ilishazuiwa toka wakati wa Nabii Ibrahim. Na
Imani yao iko wapi?
imani yao iko kwa Ibilisi kwa hakika, kwa sababu hayo wanasema kwamba ni Waislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema hivi, umati wangu itafika zama umati wangu utagawanyika makundi 73, 72 yote motoni isipokuwa moja tu. Sasa kama mtume mwenyewe alishajua kwamba kuna watu ambao watakuwa motoni, alisema kwamba mtawaona maulamaa wao waovu, mtawaona na mtawachukia kwa vitendo vyao, na wale watakaowafuata watawaongoza katika mioto ya Jahannam. Sasa hivi vitendo kila mtu anavichukia, Waislamu wote karibu wanavichukia, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wao wanawafanya Waislamu wanapata hofu, wanawakimbia wale, na wale waliotoka katika nchi za Ulaya mbalimbali kwenda kuungana nao leo wanajuta, sababu wamewakuta wale kama wanyama pori, makatili. Wakati mwingine unaweza kumwambia sema hii manake nini, tujue kama wewe ni Muislamu kweli. Yuko mmoja alishampiga Wakanakiswa hapana kovu. Wametoroka wale wako katika shida kweli, wanajuta kwa nini walikwenda.
Na labda kwa tuna Boko Haram pia. Hawa nao wanafanya vitendo tofauti tofauti, lakini ndani ya ile jamii kuna watu pia ambao ni watu wao ambao pengine hawapendi yale mambo. Utofauti nao uko vipi? Kwa sababu kuna watu wanafanya alafu kuna watu wengine hawapendi kuvifanya vile vitu. Wanapishana kwenye swala la dini. Kuna upishano kwenye swala la dini, lakini ingawa ni jamii moja.
Dini huwa upishano unatokea kutokana na interpretation tofauti, maelezo tofauti, fafanuzi tofauti. Kila mtu anakuja na fafanuzi, na mara nyingi maulamaha wanazuoni ndio huwa wanaleta matatizo pale wanapoanza kwenda mbali na uchamungu. Matatizo yote huletwa na wanazuoni, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba sayati zamanun la yabqa min alislami illa ismu, itafika zama Uislamu hautabakia chochote isipokuwa jina lake, wala yabqa min alqur'ani illa rasmu, na Qur'ani itabakia chochote isipokuwa maandiko yake. Masajiduhum amiratun wa hiya kharabu min alhuda, misikiti yao itakuwa imejaa lakini imeharibika kama mwongozo. Alafu anasema ulamauhum, maulama wao sharru man tahta adimi samai, watakuwa ndio waovu kulikoti chini ya mbingu. Min indihim takhruju alfitna wa fihim taud, fitina zitakuwa zinaanzia kwao na kuwarejea. Kwa hakika ni wana hao hao wanaojiita wanazuoni, lakini ni wanazuoni ambao wamekuja katika zama za upotofu. Maana ziko zama mbili za dini. Ziko zama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba karne bora kabisa ni karne yangu, alafu inayofuata, alafu inayofuata. Kwa zile karne tatu za mwanzo, kwa hakika kule ndio walipatikana wanazuoni kidogo wenye uchamungu na nini, lakini kadiri ilivyokuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, takwa ilikuwa kubwa kwa masahaba. Kwa hiyo kadiri siku zikawa zinakwenda, zilivyokuwa zinakwenda, ndivyo na uchamungu ukawa unazidi kutoweka mpaka zikaja zama zile za upotevu. Sasa hawa Boko Haram, sijui Al-Shabaab, sijui Islamic State, sijui nani, wote hawa ambao wanatumia ugaidi kufanya yale ambayo yamekatazwa na hawa kwa hakika wameponzwa na nani? Ni wanazuoni hawa ambao wamepotoka na kuanza kuwadanganya wakina Maududi kwa mfano. Maududi alikuwa ni shekhe mmoja kule Pakistan, yeye ndio mwasisi wa hizi jihadi za kijinga kwamba uwe mtu upanga utumike kuwasilimisha watu na kadhalika. Na anasema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina akatumia upanga kuwasilimisha watu, wakati ni uongo, upotoshaji mkubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohamia Madina, wale wa Maka walipomfuata kule Madina, ndipo Mwenyezi Mungu akawaamuru kwamba sasa mmeruhusiwa kupigana vita. Kwa hiyo sio kwamba yeye ndio alitumia upanga kuwasilimisha wale, zile zilikuwa ni vita za kujilinda, za kujihami. Sasa mashehe wanazuoni leo wanakwenda kuwarubuni watu, lakini hawa watu pia hawataweza kusalimika kwa hilo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema itafuteni elimu kutokea utotoni hadi uzeeni. Sasa kama mtu hatafuti elimu, wewe unaambiwa ukijiua utakwenda peponi bila kufanya utafiti wa kina, hakuna pepo utakayoipata kijinga namna hiyo.
Mirza umesema ni mtume.
Na
Kuna ushahidi gani?
ushahidi mmoja kama huu nimeueleza. Mtume yote anapokuja, kwa mfano Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia muujiza wake mkubwa ni nini? Ni Qur'ani tukufu. Haya, Qur'ani tukufu, kuna aya Mwenyezi Mungu kuthibitisha ubora wa Qur'ani, anasema wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, na kama mnashaka juu ya yale ambayo tumemteremshia mja wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fatu bi suratin min mithli, basi leteni sura moja tu iliyo mfano wake hii. Wad'u shuhadaakum min dunillahi, na mwaite wasaidizi wenu mbali ya Mwenyezi Mungu, in kuntum sadikin, kama ni wa kweli. Mbele anasema fa in lam tafalu, na kama mtafanya, walan tafalu, na kama mtafanya, fattaqun nara allati waqudha an-nas wal hijara, basi ogopeni moto ambayo kuni zake ni watu na mawe. Na Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam pia amesema Mwenyezi Mungu amenifundisha lugha ya Kiarabu na elimu ya Qur'ani tukufu. Ameandika vitabu na anasema kabisa kwamba hawa watu waite watoto zao, wazazuoni wao, sijui wa nani, wana sheria zao, wote waunganike pamoja ili kuweza kunijibu, hawataweza kupata majibu ya hayo. Sasa kama Qur'ani imesema ule ni muujiza na imeitoa kama muujiza, Sayyidina Ahmad alayhi salam, ikitokea hali kama ile ile kama ni muujiza, basi huyo ni mmoja kati ya miujiza ya Hadhrat Ahmad alayhi salam.
Wameuliza swala la dufu.
Ni halali kwa Muislamu? Hilo la kwanza. Lakini kuna zile staili za kucheza sasa hivi zinakuwa kuna mabadiliko yanakuwepo, mtu anacheza kawaida, yani tofauti na pengine labda miaka ya nyuma. Hii iko vipi mshehe?
Dufu wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaruhusu wakina mama kupiga dufu wakati wa harusi, kusherehekea harusi. Hata iko riwaya moja inaeleza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam Abu Bakar aliwakuta wanawake wanapiga dufu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawakaripia, yenyewe mnafanya nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam, waache Abu Bakar, hii ni siku ya Eid. Ingawa haina nani ukali sana, hasa wakina mama hata katika shule zao wakipiga dufu si mbaya, lakini sasa leo inaonekana ni wakina baba ndio wanapiga dufu.
Wanapiga.
Sasa hapo tena ndio ajabu, kitu kinachokuta kitu cha ajabu hapo. Waliruhusiwa wakina mama kupiga dufu hapa safari fulani, lakini sio kama ndio alikuwa anaipenda moja kwa moja. Iko riwaya nyingine ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema kwamba walikuwa wakina mama wanapiga dufu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaja Hadhrat Abu Bakar, wala wakaendelea kupiga dufu zao. Akaja Hadhrat Uthman, wala wakaendelea kupiga dufu zao. Akaja Hadhrat Umar, wala wakina mama wakazikalia dufu zao, wanatetemeka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatabasamu akasema, ewe Umar, hakika mashetani wanakuogopa. Kwa hiyo kauli hii inaonyesha kwamba sio kwamba aliziruhusu moja kwa moja, bado zilikuwa na si hadhi ile, na ndio maana huwezi ukakuta hata hao wanawake walioruhusiwa, huwezi ukakuta kama Bi Aisha au wanawake wenye daraja la juu walikuwa wakipiga, walikuwa ni wanawake wa kawaida kawaida tu sana. Kwa hiyo si vitu ambavyo si vya kutiliwa sana maana. Sasa leo watu wanapiga dufu alafu wanacheza. Yaani ukikuta na wale ndugu zetu wale wanani wakwaya pile, yani wanashindana.
Wanacheza.
Sasa hizi ndio upotevu unavyoona anza taratibu, mtu anaingiza hichi kidogo, anaingiza kama vile yule ngamia yule mtu na mwenye hema mwenye hema amelala ndani ya hema, akaja ngamia aseme, bwana unaonaje mimi niingize kichwa kidogo huku bana huku kidogo, kuna anasema sawa na shingo, akajikuta yeye kaingia mzima, yeye mwenye hema yuko nje sasa.
Moja kwa moja.
Maana sasa ndio hali ya namna hiyo, unaruhusu kidogo, unaruhusu kidogo, basi matokeo yake inakuja kuzaa. Kwa njia mzuri ni vizuri kuepuka vitu kama hivi ambavyo ziko njia nyingi ambazo za kuelekeza moja kwa moja kwenye takwa, kwenye ucha Mungu. Hivyo ndivyo kushikana navyo, na hivi ni bora kuepukana navyo.
Lakini uhakika wa hilo ni upo moja kwa moja kwamba si ruksa
Mtume aliwaruhusu wanawake kama nilivyokwisha kusema.
wa wanaume, kwa wanaume.
Hatuna popote ambapo wanaume waliruhusiwa kupiga dufu.
Wanawake hawafanyi, wanaume ndio wanafanya. Manake mara nyingi huwa
Sasa hiyo ndio ajabu, waliruhusiwa wanawake na wale wanawake waliofanya nao pia si wanawake wale wa daraja la juu, wanawake wa kawaida sana.
wa kawaida tu.
Ndio.
Kauliza hapa, asema asalamu alaikum, naomba niulize shekhe, mtoto wa nje ya ndoa au wa zinaa ana haki kwenye mirathi? Je, na nyinyi mnasimamiaje kama Wahamadia? Anaitwa Ramadhani, anatoka Kionda.
Naam, kwa hakika mtoto halailu wa halailu abnaikum min aslabikum. Mtoto ni yule anayetoka katika mgongo wako kulingana na Qur'ani tukufu, baina sulbi wa taraib. Sasa hakuna mtoto wa haramu, bali kuna wazazi wa haramu. Yule mtoto akuambia wale watende kitendo kile, kwa hiyo asende kumpa jina baya yule mtoto. Uharamu ni wao, wao ndio wanastahili kuitwa wazazi wa haramu. Yule mtoto ana haki zote, sababu hana kosa yeye. Wao wamempata yule mtoto kwa njia zao za kiharamu, lakini yule mtoto ana haki zote za kurithi na kutambulika kama ni mtoto. Sasa hii ndio tofauti iliyopo sasa hivi. Hata hao ndugu zetu ambao wanasema kwamba kuwe na kadhi na mahakama ya kadhi, hapa kuna difference, kuna tofauti ya rai. Mwingine anasema bwana wale hawarithi, yuko mwingine anasema bwana unaweza hata kumuoa kama ni binti. Huu ni uchafu mtu. Yule ni mtoto wako kabisa na ana haki zote. Halailu abnaikum min aslabikum. Kwa hiyo hakuna cha mtoto wa haramu, bali wako wazazi wa haramu, wao wamefanya kitendo cha haramu, alafu dhila shida wanakwenda kumpatia yule mtoto. Kwa hiyo sisi kwa hakika tunasema kwamba Mtoto hana kosa, akuambia wazazi kosa na hakuna, ila kuna kitu kimoja ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alikisema. Kama kuna mtu ana mke wake, akenda mtu akatembea na mwanamke yule, mke wa mtu, akazaa naye mtoto, haki ya mtoto anapewa yule mwenye mke. Alwaladu lilfirash, mtoto anakuwa ni yule mwenye mke, sababu mke ni shamba. Ni kama vile mtu wewe una shamba lako, akaja mtu akapanda mahindi, aweze akaenda kaadai yale mahindi kama ni yake? Hapana, yeye atapewa mwenye shamba lile, kwa sababu hakuruhusiwa yeye kupanda mahindi katika shamba lisilokuwa lake. Lakini kuhusiana na mtoto huyo wa nje ya ndoa, ikithibitika, na siku hizi kuna vipimo vya DNA, basi ikithibitika hivyo, huyo ni mtoto wako na ana haki zote pamoja na za kurithi, na kama ni binti huwezi kumuoa, ni uchafu mkubwa sana kumuoa.
Okay. Haya. 0777700921. Tutumie ujumbe wako mfupi hapa na tutausoma kama ulivyoandika. 077777000921. Tuendelee.
Haya, asante sana. Sasa tukirudi, Mwenyezi Mungu alitoa kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kupitia Qur'ani tukufu, bishara ili tuweze kumtambua huyu mtume atakayekuja katika zama hizi. Kwa mfano, katika Qur'ani tukufu Mwenyezi Mungu anasema yudabbiru al-amra minas samai ila al-ardi, Mwenyezi Mungu hulitengeneza jambo kutoka mbinguni hadi ardhini. Thumma yaruju ilaihi fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'udun, kisha jambo hilo linarejea kwake katika siku ambacho kipimo chake ni sawasawa na miaka 1000 mnayohesabu. Sasa tunayo ahadi ndani ya Qur'ani katika sura Juma, ambapo Mwenyezi Mungu amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atatumwa kwa wengine walio bado kuungana nao, wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim. Ilipoteremka aya hii wa akharina minhum, basi wakamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abu Huraira, Hadhrat Abu Huraira radhiallahu anhu anasema kwamba ilipoteremka aya hii tukamuuliza Mtume safari ya kwanza, ya Rasulullah, ni nani hao? Mtume hakujibu kitu, kwa sababu hii ilikuwa ni habari inahusiana na mambo yatakayotokea baadaye, ni habari ya ghaibu. Kwa ilikuwa inabidi apate ufunuo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Akaulizwa mara ya pili, hakujibu kitu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipoulizwa mara ya tatu, inaonekana hapo akawa ameshapata ufunuo, kwa sababu jambo lililoeleza ni la ghaibu. Aliweka mkono wake juu ya bega la sahabi mmoja Salman Farsi, ambaye hakuwa Mwarabu, alikuwa ni Mwajemi. Akasema, lau kana al-imanu muallakan bithuraya, hata kama imani itakwenda katika nyota ya Kilimia, lana lahu rajulun min haulai, mtu kati ya watu hawa atatuletea tena ile imani. Sasa huyu Salman Farsi alikuwa hakuwa Mwarabu, alikuwa ni Mwajemi. Huyu ndio alisema ataileta tena ile imani utakapokuwa imetoweka. Kwa hiyo dabirul amra minas samai, Mwenyezi Mungu litengeleza jambo kutoka mbinguni mpaka ardhini, thumma yaruju ilaihi, kisha litapaa kwake. Kupaa kwake mradi wake ndiko kupaa kwa imani kutoweka hapa duniani, na itatoweka kwa miaka 1000. Sasa hii miaka 1000 inaanzia wapi? Inaanzia baada ya zile karne tatu ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizisema kuwa ni karne bora kuliko zote. Kwa hiyo baada ya karne tatu itakuja miaka 1000, siku moja ambayo sasa na miaka 1000, ambapo imani itatoweka hapa na kwenda katika nyota ya Thuraya. Anasema baada ya hapo ndipo mtu kati ya watu hawa atatuletea. Kwa hiyo baada ya miaka 1300 atatokea mtu ambaye atakuwa si Mwarabu, Mwajemi, ndio atatuletea tena imani. Na hiyo ndio itakuwa kama vile kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wengine walio bado kuungana nayo. Na hii ilidhihirika kwa mwanzilishi mtukufu wa Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya, ambaye asili yake alikuwa ni Mwajemi. Mababu wa mababu zake walihamia kule Qadian karne tatu kabla ya yeye kuzaliwa pale, wakaweka maskani pale Qadian. Kwa hiyo yeye alikuwa anatokana moja kwa moja na watu wa Salman Farsi. Sasa Leo tuko katika wakati mgumu sana Waislamu, na Waislamu wengi sana hawajajua hii hatari inayotukabili. Ile kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema umati wangu utagawanyika katika makundi 73, 72 yote motoni isipokuwa moja. Hii ni kauli ilitakiwa ifanye kila Muislamu asipate usingizi, asichukue njia ya mkato kusema kwamba mimi huku kuliko ndio sahihi. Ni lazima utafute vigezo ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliviweka. Ni vigezo vipi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna riwaya moja ambayo ilisimuliwa na Hadhrat Ali ikieleza kwamba rajulun min ali Muhammad yadhharu bil mashriq wa tujadu rihuha bil maghrib kalmisk yasiru ruba amamaha bishahrin, yani mtu atakayetokana na watu wa Muhammad atadhihiri kutoka mashariki na reha yake itaenea magharibi kama miski. Hii kauli inapatikana ndani ya kitabu cha Biharul Anwar jalada la 13 ukurasa 173. Vivyo hivyo tunapofungua Isaya 41 mstari wa kwanza hadi wa pili, tunakuta kauli inayosema nyamanzeni mbele yangu enyi visiwa na mataifa, wajipatie nguvu mpya na waje karibu wanene, na tukaribiane pamoja kwa hukumu. Ni nani aliyemwinua mmoja atokaye mashariki, ambaye katika haki amemwita mguuni pake, ampa mataifa mbele yake na kumtawaza juu ya wafalme.
Rejea tena na Sheikh Bakri Abedi Kaluta katika mwendelezo wetu huu wa Chimbuko la Amani. Karibu Sheikh.
Haya, asante. Tulikuwa tunaendelea, maana nabii yote Mwenyezi Mungu, moja ya uthibitisho wake ni zile ishara ambazo zimetoka kwa manabii waliopita. Anasema haya ndiyo Isaya 45:1 inasema haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kuyatiisha mataifa mbele yake. Isaya 46 mstari wa 9 inasema kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi, nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado. Nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Nikiita ndege mkali kutoka mashariki, mtu wa shauri langu toka nchi iliyo mbali. Naam, nimenena nami nitatekeleza, nimekusudia nami nitafanya. Sasa pia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mfano kuna hadithi ndani ya Ibn Majah jalada la pili, babu fitnatu dajjal na wa khuruju Isa. Imesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fabainama kadhalika idha ba'atha Allahu al-Masih ibn Maryama fayanzilu inda al-manarati al-bayda sharqiyya Dimash. Yani Isa bin Maryam atateremkia kwenye mnara mweupe mashariki ya Damascus. So Damascus kwenye mashariki, ukitizama ramani, Kadiani iko mashariki kabisa ya Damascus. An Anasin radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam isabatun taghzu al-hinda wa hiya takunu ma'a al-mahdi ismuhu Ahmad, rawahu al-Bukhari fi tarikhihi. Hii ziko baadhi ya riwaya ambazo Hadhrat Imam Bukhari alizikusanya. Imam Bukhari alikusanya riwaya zaidi ya 600,000, lakini mle akajumlisha kama 5,000 tu na kitu hivi. Alikuwa anazichuja sana. Sasa kati ya hizo zilizomo katika historia yake, mojawapo ni hadithi hii iliyosimuliwa na Hadhrat Anas radhiallahu anhu kwamba isabatun taghzul hinda, kutakuwa na jeshi litakalopigana vita huko India, wa hiya takunu ma'al Mahdi, nalo litakuwa pamoja na Mahdi, Imam Mahdi, ismuhu Ahmad, ambaye jina lake litakuwa ni Ahmad. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa, hii ni katika Biharul Anwar jalada la 13 na ukurasa 21. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alilitaja jina la huyo Imam Mahdi Yani huyo Isa bin Maryam, maana katika Ibn Majah pia aliwahi kusema walal mahdiyu illa Isa, Mahdi siye isipokuwa ndio yule yule Isa bin Maryam. Kwa hiyo jina la Imam Mahdi ni Ahmad. Kwa hiyo yule nabii anayetajwa pale alikuwa akitabiriwa na Isa bin Maryam katika sura Saf aya 7. Wa mubashiran birasulin yati min ba'di. Isa bin Maryam anatoa ishara za nabii atakayekuja baada yake, ismuhu, jina lake Ahmad. Sasa wengi wanadhani kwamba wanachukua kauli moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambapo alisema ana Muhammad, ana Ahmad, ana Mahi alladhi yamhu Allahu bi al-kufra. Wakasema unaona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema ni Ahmad. Kwa hiyo hapa hii inamhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyetupa bishara kwamba jina la Imam Mahdi huyo Isa bin Maryam tunayemsubiri kuja litakuwa ni Ahmad. Sasa wengine wanatoa hoja kwamba hii habari ilikuwa inatabiriwa na Isa bin Maryam za mtume atakayekuja baadaye, lakini mbona aya inasema falamma jaahum bilbayinati, lakini alipowafikia kwa ishara zilizo wazi. Kwa hiyo hoja inayotoka hapa ni kwamba maadam hii inaonyesha kwamba alishafika, huyo atakuwa ni mtume ambaye alishafika wakati aya hii inateremka. Kwa hiyo haiwezekani kuwa Mirza Ghulam Ahmad ambaye alikuwa bado hajafika, kwa sababu aya inasema falamma jaahum bilbayinat, lakini alipowafikia ni kwa ishara zilizo wazi. Sasa hii falamma jaahum bilbayinat, Mwenyezi Mungu huwa ana desturi ya kutumia sura ya madhi, kitendo cha habari ya wakati uliopita kwa habari ijayo, kwa sababu yeye ni alimul ghaib, mwenye kujua mambo ya ghaib. Na mfano huu tunao katika sura Tabaraka alladhi, inaeleza kuhusiana na wale makafiri watakaposikia moto siku ya kiyama. Imeanzia hivi hivi na falamma ra'auhu zulfatan si'at wujuhu alladhina kafaru, walipouona ukinguruma nini ule moto, siat zikahuzunika nyuso za wale waliokafiri, waliokufuru. Sasa hii ni habari ya siku ya kiyama, lakini imetumika habari ya past tense. Vivyo hivyo Mtume katika sura Al-Furqan inasema kwamba siku ya kiyama Mtume sallallahu alaihi wasallam atasema waqala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. Na Mtume alisema, lakini mradi wake ni atasema, hiyo ni habari ya siku ya kiyama. Hakika watu wangu wameishika Qur'ani hii, waliishika Qur'ani hii kuwa kitu kilichoachwa. Kwa hiyo falamma jaahum bilbayinati, jua kwamba ni sigha ya wakati uliopita, lakini hapa mradi wake ni kitendo cha wakati ujao, wakati huyo nabii mwenye jina la Ahmad atakapokuja. Mbele inaelezwa mazingira atakayokuta ni kwamba nini, wa huwa yud'a ila alislam, yani wale wanaojiwa wanasema alipowafikia kwa ishara zilizo wazi, qalu, wakasema hadha sihrun mubin, huu ni udanganyifu ulio dhahir. Wanaendelea kusema waman adhlamu mimman iftara ala Allahi alkadhiba, na ni nani mdhalimu mkubwa kuliko yule amzuliaye Mwenyezi Mungu uongo. Wa huwa yud'a ila alislam, ilhali yeye anaitwa katika Uislamu. Wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin, na Mwenyezi Mungu huwa waongozi watu wadhalim. Mbele Mwenyezi Mungu anawajibu anasema yuriduna liyutfi'u nurallahi biafwahihim, wanataka kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu kwa vinywa vyao. Sasa hapa Mwenyezi Mungu anawarudi hao walikuwa wanamsema wewe ni Muislamu nani gani hata unaitwa katika Uislamu. Mtu unamwita ndani ya Uislamu yule ambaye unamuona ametoka nje ya Uislamu. Mwanzilishi mtukufu wa Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya alipotangaza madai yake kwamba yeye ni nabii wa Mwenyezi Mungu, basi katika historia kwa mara ya kwanza ilitokea kwamba Waislamu waliunganika, mashehe wote wakienda mpaka Maka na Madina, wakatia saini za fatwa za kumkufurisha Hadhrat Ahmad kwamba huyu ametoka nje ya Uislamu kwa madai yake haya, kwa hiyo inabidi arudi katika Uislamu, na ndio madai yao mpaka leo kwamba huyu arudi katika Uislamu. Sasa huo ndio ukweli kwamba hii aya ilishaeleza kabisa kwamba ataitwa kwa Uislamu, kwamba ataonekana ametoka nje ya Uislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haikuwahi kutokea wakati wowote kwamba akaonekana kwamba ametoka nje ya Uislamu. Alafu kumbele Mwenyezi Mungu anasema kwamba yeye ndio alimtuma, walladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha mushrikun. Yeye ndio alimtuma mtume wake kwa dini na kwa mwongozo ili aifanye dini yake ishinde dini zingine zote, hata kama washirikina wakirihike. Wafasirina wote wanaeleza kwamba hii habari ya Islam kushinda dini zingine zote itatimia wakati wa ujio wa Isa bin Maryam, wakati wa ujio wa Imam Mahdi.
Ghayatul Maqsud ni kitabu cha Mashia. Anasema kwamba mtume huyu ametajwa hapa ni Al-Qaim, yani Imam Mahdi. Kwa hiyo huyu ukichukua mlolongo wote mpaka unakuja huku mwisho, unaonekana wazi kabisa kwamba hizi ni habari za yule Imam Mahdi. Kwa hiyo yule ismuhu Ahmad, jina lile la Ahmad, yule nabii ametajwa kwa jina la Ahmad, si mwingine ndiyo yule nabii mfano wa Isa. Musa alitoa bishara ya nabii mfano wa Musa ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana ile aya inaanza wa mubashira, anaanza kwamba inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima baina yadayya min at-taurat, nisadikishia yaliyo mbele yangu katika Taurati. Katika Taurati mmeshasikia habari za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitabiriwa na Nabii Musa, Muhammadim na kadhalika, ziko hata katika zile injili zingine ambazo tutwa zimetajwa kabisa kwa namna ile. Sasa na mimi sasa ninakupasheni habari njema. Bashar. Bashar kwa Kiarabu kifungua kamusi zile kubwa kubwa wanasema ni habari ambayo ukisikia mpaka uso unabadilika na kuwa pale. Hiyo ni habari mpya. Habari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa atakuja sio habari za kuweza kuwabadili uso, kwa sababu ni habari ambazo tayari wanazijua. Lakini mubashara na kupasheni habari njema ya mtume atakayekuja baada yangu, ismu Ahmad, jina lake litakuwa ni Ahmad. Huyo si mwingine, ndio huyu ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyosimulia Hadhrat Anas bin Malik, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, isabatun taghzul Hinda, kutakuwa na jeshi litakalopigana vita India, wa hiya takunu ma'al Mahdi, nalo litakuwa pamoja na Imam Mahdi, ismuhu Ahmad, ambaye jina lake litakuwa ni Ahmad, na ndiyo huyu mwanzilishi mtukufu wa Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya.
Kasema hapa, samani mtangazaji, mi naomba atupatie ushahidi wa Quran au hadithi ambayo unasema mtoto wa zinaa anapata mirathi.
Aha. Mtoto kulingana na Qur'ani. Qur'ani inasema mtoto ni nani? Mtoto ni yule anayetoka katika mgongo wenu.
Okay.
Ukimpata kwa halali, umpate kwa haramu, yule ni mtoto wako wewe. Hakuna aya yote ambayo inasema kwamba mtoto huyu harithi. Yeye anaweza kaonyesha wapi kuna aya ya Qur'ani inasema kwamba mtoto haramu hatakiwi kurithi. Mtoto haramu, haramu ni wazazi wale. Wazazi ndio haramu. Wazazi wametenda kitendo cha haramu, matokeo yake akazaliwa yule mtoto ambaye hana hatia yoyote. Kwa hiyo utamnyima urithi kwa kigezo gani, cha aya gani? Wakati aya inasema mtoto ni yule alitoka katika mgongo wako, halailu abnaikum min aslabikum. Mtoto ametoka katika mgongo wako, ndio mtoto wako. Sasa kama umempata kiharamu, kama umempata kihalali, hilo ni kosa lako wewe. Hakuna popote ambayo inasema kwamba, hakuna aya yote inayosema kwamba huyo si mtoto wako, hastahili kurithi na nini, kwa sababu mtu ambaye harithi si mtoto wako.
Okay, haya. Assalamu alaikum shekhe, naomba nijue viongozi wenu mnachagua aje, mnawachaguaje kama makhalifa wenu? Shabani nafikiri ikazungumzia swala lile la wale makhalifa ambao wanakuwa wanapotosha labda pengine watu, nafikiri.
Makhalifa. Sisi kuna makhalifa, kwa mfano huyu khalifa Baghdad anachinja watu na nini na kadhalika, sisi hatuko nayo kabisa. Sisi ukhalifa wetu umechimbukia kwenye unabii wa Hadhrat Ahmad alayhi salatu wasalam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusema kwamba satakunu alkhilafatu ala minhaji nubuwat, utakuja kutokea ukhalifa katika njia ya wazi ya unabii. Ni kwamba Mwenyezi Mungu alikwisha sema watakuja mitume, imma yatiyannakum rusulun minkum. Mwenyezi Mungu alishasema watakuja makhalifa kama walivyopatikana makhalifa wale wa kabla. Makhalifa wale wa kabla walikuwa namna gani? Walikuwepo makhalifa waliokuwa na daraja la unabii. Kwa hiyo kama Mwenyezi Mungu anatuambia atatufanya makhalifa, la yastakhlifannahum fil ardhi kama stakhlafa alladhina min qabli, atawafanya makhalifa katika ardhi kama alivyofanya makhalifa wale wa kabla. Na hapo kabla alipatikana makhalifa kama Daud walikuwa ni manabii, wakina Adam walikuwa ni manabii. Mungu ameshaahidi au havunji ahadi. Kwa hiyo makhalifa wenye daraja la unabii watapatikana, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema sitakuna khilafatu wala minhaji nubuwa. Sasa kama watapatikana makhalifa wa namna hiyo, Uchaguzi wake utakuwa namna gani kama ulivyopatikana huko nyuma. Wako makhalifa ambao waliteuliwa moja kwa moja na Mwenyezi Mungu, hao ni makhalifa manabii. Baada ya manabii kutokea, waliunda kundi la wanajumuiya. Hawa wanajumuiya walikuwa wamelelewa kiroho, kwa hiyo walikuwa wanaweza kumtambua mwenye sifa za uchamungu na uwezo wa kuweza kuwaongoza. Kwa hiyo hawa walichagua kama walivyochaguliwa kina Hadhrat Abubakar, Umar, Uthman na Ali, na ndivyo tunavyochagua sisi viongozi wetu, kwamba kuna kamati maalum ya wanazuoni ambao wanakaa kuweza kumchagua, wanapiga kura kwamba fulani yule ambaye anapata kura nyingi basi huyo kwa hakika. Na hizi kura zinakuwa tofauti na watu wengine. Kwa mfano, khalifa wetu watatu alipofariki, kulikuwa na mmoja kati ya wale Sheikh Inayatullah, katika wale kundi la kwenda kupiga kura. Anasema yeye wakati wa alfajiri alipopata habari usiku kwamba khalifa watatu amefariki, walipokuwa anajitayarisha kwenda kuswala sala alfajir, akaona kashfa aina fulani ya ruya, anamuona Hadhrat Mirza Tahir Ahmad anatoka kwenye ukuta akiwa moyo wake unawaka una nuru, akaja akamuingia ndani ya mwili wake. Basi akawa alipokuwa anajifunga kilemba kichwani, akaona kama vile hajifungi kwenye kichwa chake, anafunga kwenye kichwa cha Hadhrat Mirza Tahir. Kwa hiyo huyu alikuwa ameshaondoka tayari na jibu la kiroho kwamba atakwenda pale kumchagua Mirza Tahir. Kwa hiyo watu aina mbalimbali, wengine waliweza kuona onyeshwa ruya mbalimbali. Kwa hiyo hii inakuwa ni uchaguzi ambao ni tofauti na hii chaguzi zingine. Wale watu ambao wamelelewa kiroho wanakuwa na nguvu fulani za kiroho, mwongozo fulani wa kiroho ambao unawasaidia kuweza kwenda kuwatambua hao nani.
Muda wetu naona umetutupa mkono sana. Labda tumalizie tu kwa hili ambalo umebakiwa nalo hapo, ili tuweze kuhitimisha.
Sasa kwa hakika cha msingi ndicho hichi. Watu wengi, Waislamu wengi, kama nilivyosema, tuna hatari kujani kwamba mimi huku ni kupotea. Lazima tutizame Mwenyezi Mungu amesema nini, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema nini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama alisema kutakuja wakati huo maulama watakuwa wanapotosha watu, kutakuwa na makundi mengi mengi, msishikamane nayo, tafuta jumuiya ya Waislamu itakayokuwa na imamu mmoja, na uachane na firka firka hizi, hata kama ibidi ukimbilie maporini ule mizizi ya miti kama wote yakukute, ni bora ufanye hivyo kuliko kushikamana na firka firka hizi. Itafute jumuiya ya Waislamu itakayekuwa na imamu mmoja. Sasa jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya ndiyo jumuiya ambayo imeanzishwa na nidhamu ile ya ukhalifa uliochipukia kutoka katika unabii. Wengine wote wanasema kwamba hakuna nabii atakayekuja baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani imetufundisha dua, tuombe, tusiongoze katika njia wale waliokasirikiwa na waliopotea. Sura ya 40 aya 35 na 36, Mwenyezi Mungu anasema waliopotea na kukasirikiwa ni wale watu wenye itikadi kama za watu wa Yusuf waliosema kwamba Mwenyezi Mungu hataleta tena mtume baadaye. Mungu anasema kadhalika yudhillu Allahu man huwa musrifun murtab. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anathibitisha upotevu wa yule mtu aliyepita kiasi alimecha. Kwa hiyo kama tunaomba dua kuepushwa na hili, basi tuelewe wazi kabisa kwamba jumuiya pekee ambaye haina itikadi kama watu wa Yusuf inaosema kwamba utume ni neema inaendelea kama vile Qur'ani inavyosema imma yatiannakum rusulun minkum, basi ni jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya, na ndio jumuiya pekee ambayo inaongozwa na khalifa. Kwa hiyo ndugu zanguni, karibuni tuipokee jumuiya hii ambayo uthibitisho wake uko wazi.
Asante sana, nikushukuru wewe msikilizaji wangu ambaye tumekuwa pamoja kuanzia muda ule wa saa 3, lakini pia nikusihi tena na tena usikose kukisikiliza kipindi hichi ifikapo Ijumaa ijayo, muda ambao tumekutana siku ya leo mpaka muda huu, basi nafikiri utakuwa umepata mengi sana. Lakini pia kwa maswali yako utatuma ujumbe wako mfupi kupitia 0777700921, alafu pia tutausoma na kuweza kufafanuliwa zaidi kile ambacho pengine unahitaji kukifahamu. Mimi nikushukuru, nilikuwa naye Sheikh Bakri Abeid Kaluta ambaye tulikuwa naye kuanzia mida ile, lakini pia langu jina naitwa Ramadhani Chigalu. Nikutakie usiku mwema, lakini pia endelea kusikiliza 87.9 Planet.